Naomba nikuhusie kuhusu swala zima la maji. Unaweza ukashauriwa kunywa maji sana, na wewe ni ukawa ni mpenzi sana wa kunywa maji, ukaongeza spidi ya kunywa maji, ukawa maji unakunywa sana. Hii hali kwako sio nzuri, inaweza kukuletea tatizo la figo, figo zako zikawa na maji mengi na ikashindwa kutumika, yani zikashindwa kufanya kazi. Na pia kwa kawaida maji yakiwa mengi kwenye mwili yanakwenda, yani yanapunguza wingi wa salts, wingi wa chumvi kwenye mwili. Kwa hiyo level ya chumvi inakuwa iko chini sana, na hii hali ikiwa inafanya seli nyekundu za damu ama red blood cells zinavimba. Zikivimba hizi cells baadaye zinapasuka, na zikipasuka zinapelekea huyu mtu kuwa anakosa damu, kwa ajili seli nyekundu za damu ndizo damu yenyewe. Sasa zikipasuka zile cells zinakuwa hazina tena maana, zinakuwa damage, na huyu mtu anakosa damu ya kutosha, anakuwa anemic. Kwa hiyo huyu mtu atahitaji kuongezewa damu, lakini mpaka hiyo hali ije kuja kufika, utakuwa tayari ushaumia sana, na huku upande wa figo nalo linakuwa tayari limeshaathirika. Kwa hiyo tunakuta kwamba hapo unakuwa na double problems, una shida ya figo tayari na hapo una shida ya nini? Ya damu. Kwa hiyo epuka kunywa maji kwa bila mpango, kunywa maji kwa size. Dokta yako akwambia kunywa maji, jaribu kumuuliza kiasi gani, kusudi yeye ni mtaalamu wa afya, atakwambia kunywa maji kiasi fulani kutokana na hali ya hewa hapa na uzito wako. Kwa hiyo kunywa maji kwa afya, usinywe maji yakaja kwako yakawa ni sumu.